Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata. Hii ni Planta Media. Kama bado hujasubscribe hapo chini, hakikisha kabisa hautoki bila kusubscribe, kulike na comment ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inatokea kipande cha Tufafa. Leo nipo Mbagala, hapa wanapaita Mbagala Sabasaba kwa Mpiri. Nimekuja kushuhudia moja kati ya tukio ambalo ni la kushangaza na la kustaajabisha. Ni tukio la uchawi ambapo kuna mchawi hapa inasemekana amenasa takriban leo siku ya tatu na hajatoka, siku ya tatu siku ya pili hivi hajatoka pale alipo, na watu wapo hapa wamekuwa wakimzonga wakimwangalia, wengine wakitaka kumpiga na vitu kama hizo, lakini vyote tutaenda kuvipata hapa. Tutaenda kuongea na wakazi wa hapa tujue ili tukio limetokea lini na kipi ambacho kimesababisha mpaka ili tukio limetokea. Je, huyu alionasa hapa wanamfahamu kwa jina gani na wamefanya utaratibu gani kuhakikisha kwamba binadamu mwenzao wanamtoa hapa. Mimi nitoka Kapaya, karibu twende ukashuhudie mwenyewe na ukaone vitu ambavyo vinaendelea huko. Yes. Shikamoo.
Maraba, kwema.
Kwema kabisa. Inaonekana mzee kama umepanic hivi. Sisi ni waandishi wa habari bwana, tunatokea Planta Media.
Unajua
So tumekuja kuliangalia ili tukio tujue kwamba limetokeaje tokeaje na vitu ambavyo vinaendelea hapa, kwa sababu tumepewa taarifa tangia asubuhi, tukasema tusichelewe sana, tuwahi hapa mapema kwa ajili ya kuzungumza na wewe na watu wa karibu hapa. So unaweza ukatuambia kwamba huyu mtu umeongea naye, umepata wakati wa kuongea naye?
kikweli kabisa, kwa sababu hawa mara nyingi hawa watu hawa, si umeona hii fence iliyozungusha hii. Sasa hii ni matega kwa sababu hawa watu wanapita pita sana. Kwa hiyo bibi mkubwa alivyoniita hapa kwa ajili ya matatizo yake hapa. Kwa hiyo nikaweka matega yangu haya. Sasa na siku kama ya tatu yani leo. Kuna juzi sijui alipita hapa. Unaona eh? Gonga gonga hivyo akapita, lakini nikafanikiwa, sikufanikiwa kusema kweli kumnasa. Lakini sasa usiku wa leo hapa ndo nikasikia kitu tu. Lakini hao kwa sababu hawaelewi chochote, mimi mwenyewe nikawa nishaelewa tayari mtego wangu umeshanasa tayari. Unaona eh? Kwa hiyo asubuhi nilipokuwa na mmoja huyo, nadhani watu mara nyingi sana kuzungumza ukweli na kwa ngumu, lakini sisi wenyewe tunajua. Umeelewa eh?
Kwa hiyo unajua katokea wapi na jina lake?
Mimi huyu najua alipotokea na kila kitu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu dada zangu mimi zinaangalia vizuri tu, kwa hiyo ninaelewa kila kitu.
Kwa hapa tunaweza tukaongea naye akatuambia.
Kuongea naye kwa nyinyi huyo hawezi kuzungumza naye, hawezi kuzungumza. Labda si kwa muda huu hebu kumhoji kwanza, labda ameenda kuzungumza lolote.
Naruhusiwa kuingia sijui hapa.
Wewe ingia tu.
Nivue viatu mzee.
Hapana, ingia tu, ingia.
Kwa hiyo ulivyomuuliza huyu kakwambia yeye anatokea wapi yani? Na jina lake.
Kwa jinsi mimi kwa sababu kuna hao ndugu zetu hao mjumbe hapo na mama walimuuliza asubuhi hapo. Kwa hiyo alisema anatokea sehemu moja Marui.
Malui.
Lakini kwa mara nyingi hao watu ni waongo sana. Yaani huyu hatoki Marui. Ipo sehemu anayotoka. Kwa sababu mara nyingi huwa hawasemi sehemu gani anatoka. Kwa sababu akwambia anatoka Marui, ina maana mtaanza kufuatilia swala wapi? Marui, wakati anawapoteza ni manake. Umeelewa? Yaani wamekuwa kama vile si mwizi ndio unafanana na hawa. Hawezi kuambia tu kwamba mimi nakaa si sehemu fulani, atakuongopea nakaa huku, wewe uende kule, kumbe iko sehemu nyingine.
Sema kwa
Lakini kuna sehemu anayotoka. Na hao walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi kundi lao. Kwa hiyo walipita hapa kama siku mbili, maana mimi nina siku kama ya tano nipo hapa. Nimeweka matega yangu haya. Kwa hiyo juzi walipita nikawakosa. Unaona eh? Lakini jana ilipofika jana usiku kwenye kama saa 6 7 hivi nikasikia mshindo mkubwa sana. Nadhani kwamba majirani wote walishtuka, mpaka huyu mama mwenyewe alishtuka mwenye nyumba hapa. Lakini kwa sababu mimi najua kinachoendelea, nikasema tayari.
Bi mkubwa pale kaniambia kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kutoka leo na yeye ndo mtu wa kwanza kumuona. Wewe ulivyosikia kishindo usiku unaniambia kwamba ulishajua kinatokea nini. Sasa kwa nini usingewahi kuamka wewe?
Ninasema hivi kwa sababu mimi nilishaelewa kila kitu kinachoendelea. Sikuwa na hofu. Nikatulia tu kimya, nasubiri kuche.
Ashuhudia.
Ashuhudie mwenyewe. Kwa sababu ningeanza kumwambia ingeona kama kuna atoke mwenyewe au afu yeye ndio. Kwa alipotoka, alipokuja ndani, aliuliza, nikamwambia tulia tu. Usiwe na wasiwasi wote. Wewe usiwe na wasiwasi. Kweli.
Tukimwangalia huyu bwana ni binti mdogo, ni makamo yangu kama sikosei. Wachawi hao sasa hivi ndo wanaonekana kwamba wapo kwenye nini sana. Inakuwaje hii kwamba vijana wadogo wanaingia kwenye uchawi?
Unajua mara nyingi sana vijana huu mara nyingi sana unakuwa na tamaa sana. Umeelewa eh? Tamaa sana na vitu vingi sana hawa unaona hawa ni ulisi. Kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa hawa mabinti wanalisishwa.
Yaani ulisiki vipi?
Unajua hii unaona kama vile unavyoona utajiri. Inawezekana kwenye familia yako wewe kuna baba yako ana nyumba, baada ya anavyozeeka pengine au akifa anachukua mtu mwingine. Na hii nao vile vile wanalisiana vile vile hao. Umeona eh? Kwa hiyo kama alikuwa bibi yake alikuwa na kazi hiyo, basi anafulania anaamua kumlisisha mtoto wake.
Au mjukuu wake. Kwa hiyo hawa mara nyingi huwa wanalisishwa. Kwa hiyo usione hivi, inawezekana huyu bibi yake ndio akawa mwalimu wa walimu.
Akawa kalisi.
Hiyo amelisishwa. Sasa.
So umejaribu kumuelekeza labda kuhusiana na haya mambo, labda achane nayo na nini?
Unajua mara nyingi sana mimi shughuli yangu iliyoleta hapa ni kumhakikishia huyu mama kitu gani kimeficha na tayari msene hivi. Kwa hiyo hasa hayo mambo ya watu wa serikali mtajua mambo yao wao wenyewe. Kwa sababu kwa vile mjumbe hapo yupo na mwenyewe, na kama alivyosema askari watakuja wao ndo wataendelea mambo yao hayo.
Kwa hiyo ukimwachia hapa anaweza akawa anaendelea na uchawi wake au ndo basi tena hawezi kufanya tena uchawi.
Huyu hapa kuna vitu viwili, anaweza akaendelea au asiendelee. Anaweza kaendelea au asiendelee na maana gani? Kama nitakuwa tu hapa nimfungue aondoke, ataendelea. Lakini kama sasa nitaamua nimfanyie dawa zangu hapa, ina maana huyu nitamfunga tena, ina maana kila atachoelekeza atakuwa haelewi chochote. Kwa ina maana tena naweza kwa sababu mara nyingi hawa huwa wana chale wanachanjwa. Unaona eh? Kwa hiyo zikishazifuta zile chale basi
Nazifuta chai.
nazifuta zile chale kwa ujanja, mbinu zetu wenyewe tunazitumia.
Na mimi naomba kitu kimoja.
Yeah.
So kama unaweza kumuoji mawili matatu tupate kumsikia hapa. So sijui tunaweza tukakaa.
Mara nyingi bwana ni kweli kabisa nisikuongopee. Umeelewa eh? Hapo ninachokuambia hapo. Yaani hapa yuko kama Zuzu. Zuzu unajua ni mtu ambaye haelewi lolote. Anachojua hapo ni kuangalia macho hivi. Si umeona hii huyu ilivyozunguka hivi. Sawa eh? Wewe huu unaweza kusema ni unga umezungushwa hivi. Lakini yeye huu anaona ukuta. Umeelewa vizuri eh? Yeye huu anauona ukuta huu. Kwa hiyo hawezi hapo kutoka hapo.
Hawezi kabisa.
Wewe jiulize, hivi wewe umeweza kutoka pale na kuingia hapa na yeye hapa ameshikwa, kwa nini asikimbie? Na hajakamatwa wala nini, kwa nini asikimbie? Lakini hapo unapomuona hapo, anaona kama ukuta umezungushwa ukuta kabisa hivi. Tena wanondo. Kabisa kabisa.
Na tukirudi kwako wewe. So huu utaalamu wewe umeupatia wapi?
Mimi utaalamu huu bwana, kama nilivyokuambia, kwenye mali watu wanalisi mali, Ndo kama hawa watu wengine wanaopenda kusema mambo ya wanga wanaweza kwenye wanga, na mimi uganga huu nimelisi kutoka kwa mzee wangu. Kwa sababu mzee wangu alikuwa mganga mkubwa sana. Alikuwa anasaidia sana watu. Kwa hiyo na mimi ndo nimelisi ile mwenendo zake.
Kuna msemo mmoja anakuambia kwamba ukimjua mchawi na wewe mchawi. Huo upoje?
Sasa wewe hakuna mtaani kwako hamna mwizi unamjua?
Yaani kwangu mimi.
Hamna mwizi unamjua?
Wapo.
Wapo eh? Na mimi na wewe mwizi mwandishi.
Hawajasema hivyo kwamba wamesema ukimjua mchawi na wewe mchawi.
Sasa ndo ukimjua mwizi na wewe mwizi.
Hawajasema ukimjua mwizi na wewe mwizi. Wewe ni mchawi.
Yaani namaanisha hivi, kama unadhani kwamba mtu anayejua mwizi, anayejua uchawi, anayemjua mchawi naye mchawi, basi na wewe unayemjua mwizi na wewe mwizi, ndugu mwandishi.
Unaweza ukatuelekeza pia kuhusiana na mambo ya kiganga. Wengi wanasema kwamba ukienda kwa mganga ni ushirikina. Hawaamini sana kwenye uganga. So wewe unaweza ukatupa labda muongozo wowote au maelekezo yoyote
Sijakuelewa vizuri ndugu mwandishi.
kwamba mimi labda naumwa, si ndio? Lakini nikienda kwa mganga, ndugu zangu au watu wangu wa karibu watasema bwana wewe mshirikina. Japokuwa mganga naweza nikaenda na nikapona. Sasa watu wengi wanaamini kwenye mahospitali, wanaamini kwa labda kanisani, msikitini. Kwa wewe unawashauri watu vipi kuhusiana na hili au unawekaje sawa?
Yaani ushauri uliokuwepo ni kwamba kila kitu kina maana yake tu. Hata huyo daktari mwenyewe unapokwenda, kama umezuliwa na mambo ya kishirikina, anaweza kukwambia daktari yote anayejifahamu vizuri, ukienda anakwambia hebu nenda nyumbani. Yaani maana ya kwenda nyumbani sio kwamba amerudi nyumbani, hapana. Ana maana maalum kwamba rudi nyumbani, yani ina maana kuna mambo ya Kiswahili yameingia. Umeelewa vizuri eh? Kama analiona kwamba hili yeye linamfaa, basi anakufanyia tu. Kwa sababu unajua unaweza kwenda daktari, unaweza kwenda hospitali ukapimwa alafu usionekane ugonjwa. Usisikia hilo? Umeelewa eh? Sasa ina maana kweli kuna mambo ya kishirikina, kwa sababu ushirikina ni upo tu. Ndugu mwandishi, wewe hivi unavyokuona hivi hapa, kuna mtu anakuona sasa, yule bwana anavaa koti hivi nini nini, na mimi ningekuwa navaa kama vile. Kwa hiyo lazima ataleta roho hivi, wenyewe mnaita. Wenyewe roho ya korosho kwa nyumbani tunaita roho ya korosho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haya mambo yapo.
Hapo.
Yeah.
So tunaweza tukafanya kitu chochote hapa labda.
Kwa kweli bwana, kusema kweli kuna vitu vingine hivi vinakuwa kidogo hapana. Kama ungekuwa tu tuko nyumbani, ningekwenda kule nyumbani mizimni kule, ningekuonesha kwamba pale mizimni tunafanya hivi na hivi bana hivi, lakini kwa hapa hapana.
Muonesha jinsi ya dawa mnavyozifanya.
Tunapofanya dawa hivi na hivi.
Nani mzee?
Mimi bwana naitwa Hamisi.
Hamisi. Una muda gani tangia uhamie hapa?
Mimi mkongwe kidogo mtaa na ndo nyumbani kwangu. Sio kwamba eti nimekuja nimepanga, mimi nakaa hapo juu.
Isha kutokea tukio kama hili hapa mtaani?
Yaani blaza, yaani mimi nilikuja hapa nilivyosikia hizo kelele, nilifika hapa nikawa tukio yenyewe ndio lile pale. Yaani nilikuwa na hasira, nilikuwa natamani nichukue kisu nimchinje yule pale. Sema tu kiongozi pale ndo kama kutustiri nini fresh, nimekaushia. Ushaona? Kwa sababu nishatokewa mimi matukio kibao nyumbani. Mimi naishi na mke wangu na mtoto mmoja. Nishapoteza hela nyingi sana kupitia hawa watu hao. Ushaona?
Umo umo baba.
Mwanangu mimi ashaumwa sana. Umeelewa? Nimeenda hospitali karibia mara tatu, nishatupa sana hela. Akieleweki chochote kile. Nikaenda kwa wataalamu karibia mara 4, akieleweki chochote kile. Ushaona? Juzi juzi tu hapo ndo mwanangu anatulia ile, lakini afya yake sio sawa. Afu naambiwa kwamba hao ndo wanamfanya mazingira. Kwa hiyo brother, mimi na hasira naye yule pale ni zaidi ya wewe unavyoona. Ushanielewa vizuri. Hawa watu jao hawa brother wanaturudisha nyuma kimaendeleo kweli yani.
Kabisa. Sasa wewe kama wewe hapo unahisi kwamba huyu mtu ukimfanyia kitu gani ndo utalizika au kitakuwa sawa?
Yaani huyo hapa huyu.
Tugee tuondoke naye.
Yaani watu kama hawa, kama ingekuwa kuna sheria kwamba ukishamkamata tu unamuondoa, unaondoa moja kwa moja.
Na muo.
Sasa watu kama unaacha hawana faida yoyote hawa. Yule pale unasema kwamba kama leo unamwacha yule pale, kesho tu anarudia tena. Akienda kwa bibi yake huko anashikishwa kiburi, sijui kama kalisishwa huko anashikishwa kiburi anarudi tena.
Nyele nyele. Nyele nyele.
Bado mambo yanakuwa yale yale. Kwa hiyo kama unapeleka unapeleka ile ile. Ili tusiendelee kutiana hasara, sina tiana hasara ujue. Kama ingekuwa maendeleo tushajenga gorofa, ila tunaisha kuuguza watoto.
Kabisa baba. Kabisa yani sometime mtu unaamka sehemu zako za nani uzioni.
Hawa wanaboa kweli wa mwanangu. Yaani kwamba sio anaongea makuzi ujue. Unajua kuna vitu vingine unaweza kiasi kama anaongea makuzi kumbe yuko serious.
Blaza yani.
Yaani mtu unaweza kaamka ukajikuta kabisa ukijishika hivi, mbona kama nimeloa, afu kumbe wana anafanya mazingira mtoto wa kike anakuja kufanya upumbavu kama wapo. Yaani bado unakuja kujua kama unacheka kumbe hii kitu iko serious ujue.
Kwa mtaa huu mambo ya ushirikina ni yapo sana.
Ona kila siku huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Yaani ukiongea leo hii, ukilalamika, ukiuliza kesho inakutokea wewe. Ukisikia tu, ujue kesho linakutokea. Unaweza kaamka usiku ukatoka ndani unaenda msalani, ukifika unasikia kama unaitwa Hamisi, Hamisi, ukigeuka umuoni mtu. Ushaona? Ile mazingira ni kwa sababu ushabana na mazingira, unaingia msalani, unafanya yako, unatoka unaenda kulala. Lakini mazingira tunakutana hapa
Mtaalamu kaja sasa, una kitu gani cha kumwambia ili mradi ahakikishe kabisa mambo anayasafisha hayapo, yasiwepo kabisa mtaani kwako?
Sisi tunachomuomba mtaalamu kwamba atusafishie tu mtaa wetu. Yeye hahitaji kiasi cha pesa, tutachanga changa kila kitu tutampa, japokuwa waganga wanasemaga hataki hela nyingi, lakini sisi tutampa kwa shukrani. Atufungie tu mtaa ili hawa watu wasije wakazoea mtaa wetu.
Sawa bwana, asante kwa time yako.
Akishiba ugali yule pale anasahau kama alikuwa mchawi yule pale, piskali yule pale yule.
Ile pisi ile.
Mimi nakwambiaje ndugu mwandishi, sijui ndo mwandishi kaka blaza au sio bwana? Mimi 26, mimi muuni au sio bwana? Mimi nishaishi jela.
Sawa bwana kaka Muni, hebu kwanza mkono wako.
Hapa huko.
Hebu twende tukamwanga tukamchukue.
Ah, yani blaza sikiliza, yani kwenda kule sio kweli. Kwenda kule wewe nenda.
Mambo
Huyo kashawahi kuloa yani. Kama kashawahi kuloa wale wanatuchanganyia maelezo, na kama tuchanganyia maelezo huyo mganga atoe tu mazingira bwana, atoe tu kama oya go ahead, oya 26 muuni, mchukue.
chukua.
Mchukue kamfungie geto mpaka siku zake za nini alizowekwa pale ziishe, afu mrudishe.
Ziishe.
Yule pale anachukuliwa fresh na kila kitu, uenda kumhifadhi afu unakula mazingira.
Basi sawa, njoo njoo.
Nini?
Njoo sogea hapa mara moja.
Wapi yani?
Njoo mara moja tukaongee na mganga.
Heshimiane bwana kamkubwa.
Tunaenda kuongea na mganga ili akuachie.
Ah, yani wewe mganga ongea naye wewe mweleze mambo kuna 26 yuko pale, kuna muuni yuko pale, akasema wewe mpe. Mpe akafanya mambo yake. Fresh na kila kitu blaza.
Afu 26 sio muoga.
Sio muoga, yani mimi siogopi, mimi nishakwenda jela kwa bwana.
26 haogopi.
Anaogopaje 26?
Unaogopaje?
Yani hivi yani hizo hizo.
Sawa, 26.
Yaani mbona kama mkubwa mbona ngangania mimi tu kwamba wengine mbona hawachukui?
Sasa ndio 26.
Mimi 26 kweli yeye yani. Kwani kusogea wapi kwani? Kusogea wapi nasogea? Kama kusogea hapa? Mimi hapa nasogea yani. Mimi hapa nasogea kama mkubwa. Hapa mimi kusogea nasogea afu ile ile. Huyu hapa huyu mjumbe wetu hapo bwana. Huyu wenyewe anahangaika hapa anapata shida. Usiku yeye mwenyewe ana magumu yake kibao asemi huyu hapa huyu. Huyu kashaye kufika sehemu uso bwana, alikuwa anafanya mkutano uso bwana, akawa ameongea akakoa akatoka manyoya tumboni nani mdomoni. Akatoka manyoya afu hilo sije kama hajasema au kalisema. Sio wengine inatuuma tunapata shida tu kama hapa anakandamizwa tu sio bwana. Piga hata lungu la kichwa nini ukishampiga lungu kesi imeisha. Yaani kama unaua nyoka tu kama mkubwa haina oya hizo. Haina kuoja, haina kudisadisa.
26. Sikia, wachawi kama hawa wanafanya
Huyu unamshaya wena, unamtilitili tu.
mambo mengine
Yaani hicho kizuru mimi nakwambia huyu unamshaya, unamtilitili, unamkii.
Maana yake
Yaani unamkamata, unamfinya, unamgaragaza, unamwangusha, unamuua. Mimi mpaka leo sio bwana, mimi nimefeli darasa 7 sijui nimefeli feli vipi. Najikuta tu kwenye mtihani nimeandika nga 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 mpaka mwisho yani kwenye sehemu ya majibu. Sio bwana, watu wenyewe ndo hawa hawa. Watu wenyewe ndo hawa hawa kama mkubwa mimi nakwambia.